Unajua kwa nini wanaume wa jamii hizo hawako hivyo ambavyo tunazungumza?
Mm.
Wamefundishwa.
Exactly.
Yaani ndio kile kitu nimesema saa ile kwamba ukitegemea kuwa powerful kwa mtu mwingine kukuenergize, then you are weak.
Mm.
Si umenipata?
Yeah.
Sasa wanaume zamani walifundishwa jinsi ya kuteki hiyo power inayotaka kutoka nje irudi ndani. Sasa hivi hakuna mtu anafundisha vijana wa kiume.
Mm.
Ndio maana ya unyago,
Hata sasa hivi hapa nikiongea watasema jamaa anaongea vitu gani?
ndio maana ya jando.
Ndio maana ya jando na unyago. Si umenipata? Yaani wanaume walifundishwa. Ndio maana kwenye one of the book ya jando nimeandika nikasema wanaume watakuwa imara sana wakifundishwa kuishinda ngono na sio kuishinda shida.
Okay.
Si umenipata? Sasa that's a challenge.
Ni challenge ipo
Na hata wanawake zamani walikuwa sensual, lakini sensual kwa nani?
kwa mtu gani?
Sensual kwa mtu maalum. Siku hizi wanawake wako sensual kwa kila mtu. Alafu unakuwa sensual kwa kila mtu, mtu ambaye hakufundishwa kucontrol sensuality. You see the challenge?
Okay. Yeah.
Mm.
Sasa hivi wanaume wakufundishwa, hamna mtu amefundishwa wanaume kucontrol sensuality, labda mtu na jitihada zake binafsi au alibahatika kupita kwenye jamii ambayo akakutana na wazee wakamfundisha.
Kwa hiyo jando irudi,
Umeona hiyo? Umeona changamoto tulionayo?
Jando na unyago
jando.
Sasa hiyo ndiyo shida. Kwa hiyo ile mnavyosema sijui mababu wazungumzi tena,
virudi.
Mm.
ni sisi ndio hatuwazungumzishi mababu.
Hatusemi nao.
Sisi ndio tumewapuuza, tumewanyamazisha kwa sababu tumewaambia kwamba jando na nani ukeketaji ilikuwa kitu kibaya bila kutoa reason behind.
Mm.
Unasema tu sababu za kiafya au sijui wataambukizana magonjwa, sababu ya viwembe.
Mm. Za kisiasa.
Hizi ni sababu za kisiasa.
Mm.
Sababu za kisiasa.
Sasa impact ipi ni kubwa kwa wanaume, kutahiriwa au kutotahiriwa? Kwa sababu umesema wakitahiriwa wanapunguza nguvu yao, wanaongeza sensuality.
Yes.
Alafu wasipotahiriwa, kadri mtu anavyokuwa, lile govi linamletea maumivu.
Yes.
Kwa kipi bora? Kwa maamuzi yaliyofanyika ni bora kuwakata.
Kipi hayakuwa maamuzi sahihi. Unawakata watu ambao hujawaelimisha.
Alafu ni utamaduni, kumbuka, wa Kiafrika wa muda mrefu.
Mimi
Ndio nasema
So kwa mababu zetu wale walikuwa maboya, hawajui wanachokifanya.
hapana.
mimi nasema hivi, issue sio kumtahiri mtu au kutokumtahiri.
Mm.
Issue umemuelewesha kwa nini umemtahiri.
Ndio maana ulikuwa unaambia jando kabla kutahiriwa.
Mm.
Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Unajua kutahiri sio kwenda kukata ngozi.
Mm.
That's a ritual, ile ni ibada.
Mm. Kwa kuna michakato mingi.
Lazima kwenye ibada ya kutahiriwa unafundishwa kwamba uume sio silaha.
Mhm.
Sio kama unaelewa? Sio silaha ya kudhuru mtu mwingine, ila ni silaha ya kukuua wewe mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo jilinde
Sio umenipata? Uume ni silaha ya kukuua mwanaume mwenyewe, sio kuua mtu mwingine.
Mwenyewe sio kuua mtu mwingine.
Sasa siku hizi watu tumetahiriwa ili uume ukawe silaha ya kuua mtoto wa mtu mwingine.
Kumbe wakati unaenda utaka ujiua mwenyewe.
Kumbe wakati huo unaenda kujiua wewe. Kwa ndio maana mfumo mzima.
Kwa ndio maana nikukatishe.
Yes.
Kwa hiyo kwenye jando na I mean kwenye process ya kutahiriwa nzima, mwanaume kabla ya kukatwa hiyo ngozi, maanake ataambiwa hata maji maji yako hayo sio ya kutoa muda wote.
Yes. Yes, exactly.
Na yale maji maji yako ni nguvu, unaweza ukatumia namna ukayarudisha ndani yakakuenergize.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni mchakato wa mambo mengi kabla hujakatwa ile ngozi.
Yes. Yes.
Okay.
Sasa siku hizi daktari tu ameshika mkasi wake na nini na nini kwa chomelea.
Kwa. Kumbe ni ibada ile. Kwa wakati wa kukatwa mwanaume haruhusiwi kulia.
Hauruhusiwi kulia. Yaani ni kitendo cha ujasiri.
Ukomando huo.
Yaani wewe ni komando.
Hivi unaelewa maana ya mwanaume?
Mwanaume umeelewa hapo.
Yaani umevuka uvulana.
Yaani umevuka uvulana kwa ile simu unainyanyua juu
Juu.
bila kutikisika.
kwamba mimi tayari hapa nina mji na
Kwa sasa wanaolia wanakuwa dhaifu kwenye jamii, hawasikilizwi.
unapolia ni aibu kwenye jamii.
Twende kwenye impact sasa. Ukishalia vile hauheshimiki tena kama mwanaume.
Tatu nakuheshimije umelia.
Yaani ndio
Umelia. Mwanaume ina maana haulii.
Yaani umeshindwa vita.
maana kwenye zile tunaita, unasikia?
Umeshinda. Ina maana ukinyenyua ile sime juu na ukakatwa usilie. Ina maana wewe
Usilie.
Lakini ndio maana tuna makomando, mbona wanapiga kifua na
umetuheshimisha.
Sasa ndio
wakanyaga kanyaga?
Umeshinda vita, yes.
maana siku hizi wanaume wamekuwa wanaume wa kike, wamekuwa na tabia za kike, wamekuwa weak.
Yeah.
Maana mwanaume unawezaje kupata muda wa kubishana na mwanamke eti mnabishana nyumba? Nilikwambia.
Mwanaume.
Mwanaume unapata nafasi ya kupigana na mwanamke ndani?
Mwanaume. Hilo ni changamoto hiyo.
Kwa Waafrika hiyo hamna. Yaani wewe malikia unapiganaje na warrior wa vita?
Unaanzeje?
Unaanzaje?
Yaani unaanzaje?
Unaanzeje kwanza?
Warrior ambaye ameushinda uume wake.
Uume amepigwa shoka pale na amekaza.
Na amelia.
Alafu wewe uje ushindane naye kwa mwanamke.
Yaani unashindana na warrior aliyeshinda uume wake.
Kwa hiyo unamwangalia mke wako,
Kashinda vita, yes.
Yaani unaangalia unaona huyu nitapata mada vile.
Huyu Changamoto nitapata.
Kitu kingine cha ziada mimi nafahamu zaidi kwa jamii ya Kikuyu. Wale watu walikuwa wanatahiriwa nao. Yaani ile rika.
Warisia.
Yaani wale sasa mmeshakuwa Baada ya kutoka kuwa mrisia sasa.
Kuna lugha yao fulani.
Kuwa mwanamume, yaani umekuwa mumura sasa. Sasa wale ambao wametahiriwa nao kile kipindi, yaani wale walikuwa ni rafiki zako wa kufa na kuzikana.
Ndio tahiriwa nao.
Wale na Yaani nyinyi mnakuwa ni blockchain, yani ambayo hamseparate na kitu chochote.
Na wamkulia.
Chochote. Wale ambao hamjalia.
Nyie ngoja sasa niwaambie vita nyingine iliyoletwa na wazungu. Kuna hii family planning. Unapo meza vile vidonge ni kama mwili.
Kabla ya kuendelea, tumeongelea kwa muda, tumeongelea kwa muda kidogo hii, sasa tuje na hiyo mada, baadaye tutarudi sasa huku.
Nilikuwa nataka isipotee kwenye nani ya ukutaili.
Basi endelea.
Ngoja nichomekee hapo.
Endelea.
Baada ya huyu kumtengeneza akawa akatailiwa. Sasa kule mwanamke akipewa zile family planning, hasikii hali ya kutaka kufanya ngono. Haipo.
Ni kweli.
Inapotea.
Inapotea. Wakati huyu yeye anahitaji. Kwa hiyo matokeo yake huyu ya ndani ameachwa, labda ameenda kutafuta mwingine wa nje.
Mwanaume sasa.
Kwa hiyo ndani kwenye familia kuna vita kwamba huyu mwanamke hawezi kufanya, hawezi kuisikia ile hali. Kwa hiyo kuna vita, kuna migogoro. Hamwezi kuendelea vizuri na watoto, na mwili wenyewe unajenga kama fibroid, kwa hiyo operation ni nyingi. Na baada ya hapo watoto hawezi kuzaliwa wengi. Ni kama ukibahatika ni mmoja au wawili Fanya research, wewe fanya kama unaweza kufanya research.
au watatu, wanne.
Angalia, muulize mtu ambaye alifanya family planning, utakuta ni mtoto mmoja au wawili au hamna kabisa. Kwa hiyo kuna vita
Aliyemeza madawa na masindano
haya. Masindano. Tena bora kuna njia moja wanaita ile inaitwa rupu. Hiyo haiachi madhara.
Kitanzi.
Kitanzi. Hicho hakina madhara kwenye mwili. Japo kina madhara kama kwa mtu ambaye amefanya operation mara ya kwanza, wakimwekea kitanzi kule ndani kuvidonda vinakuwa vijapona vizuri. Kwa hiyo wakati wa kupona na ukimwekea kitanzi kinaweza kaingia kwenye ngozi kikajishona. Ikawa dead body tena nyingine. Kwa hiyo inabidi wakufanyie tena kukata, kukichana tena kwenye nyama. Lakini hizi sindano au vidonge au vijiti, yani mwanamke hasikii hiyo hamu ya ndoa, Hamu ya tendo.
hamu ya tendo.
Na kitu kingine ni kwamba ananenepa, unakula sana. Yaani kuna vitu vingine vinakuja, afu unapata hasira. Hasira tu zinapata. Yaani kwa hiyo mwanaume kama yuko ndani ni kama unapata hasira, kama mna vita mle ndani.
Bora toke.
Kwenye automatic kwenye familia kutakuwepo na migogoro. Na wengine kama hawajaelewa vizuri anaweza akaachana na huyo mwanaume.
Sasa changamoto ndio pale inakuja kile tulichokuwa tunazungumza kuhusiana na hizo habari za mababu hawazungumzi tena. Sio kwamba mababu hawazungumzi, ni sisi ndio hatuwazungumzishi. Yaani mila zetu sisi ndio hatuzungumzi, kwa sababu hii issue ambayo unasema ya hizi nini za uzazi wa mpango, kwa research zangu nilizoona mimi, ninaona ni uzazi wa mpango ambao wanawake wanafanya na madaktari, sio wanafanya kukubaliana na wanaume wao walioko nao.
Kabisa.
Kwa asilimia kubwa nimeona wanawake ndio, yani madaktari wanashawishi wanawake wafanye, kana kwamba daktari huyo ni mke wake. Mwanamke tu akishazaa madaktari wanamwambia sasa uweke njiti, ufanye hivi, ufanye hivi. Lakini hawauiti mume au mtu ambaye amezaa na huyo mwanamke, wawaweke wote kwa pamoja, mshauriane.
Yes,
Alafu one of the challenge ambayo ipo, wanawake wengi wameolewa wakiwa wasichana, hawajafuzu kuwa wanawake, na wanaume wengi wameoa wakiwa wavulana, hawajafuzu kuwa wanaume. Kwa sababu linapokuja swala la kudiscuss sensuality, hawa watu walioko kwenye mahusiano wadiscuss kama serious issue. Umeona? Nadhani tunaona jana tulivyoanza kugusia baadhi ya vitu, kuna watu wanaona kama vile wanatoka kwenye uwepo wao. Sio, umenipata? Kwa sababu ni kitu ambacho watu wanaona kama ni tabu, which is not true.
Yeah.
Laiti kama watu wangekuwa wanakaa watu walioko kwenye mahusiano wanadiscuss issue, kusingekuwa na haja ya vidonge vya uzazi wa mpango.
Yes.
Kwa sababu navyo, kwa research zangu mimi ninavyofahamu, wanaume wengi walioko kwenye mahusiano na wanawake hawajui hata siku za mwanamke zinaendaje, huyo mwanamke aliyoko naye mpaka.
Mpaka mwanamke mwenyewe aseme niko siku za hatari. Wakati kwamba watu wangekaa wa discuss, mwanaume angekuwa anajua kwamba kipindi fulani mwanamke wangu ni siku ambazo anaweza kashika mimba.
Nisimguse.
Kwa hiyo we mwenyewe una behave. Lakini kwa sababu hatuzungumzi, ni kitu personal, lazima unabaki kwenye mawindo kuwindwa. Sio, umenipata? Sasa hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo, na ni kwa sababu mababu hatufuatilii mambo ambayo walikuwa wametupatia ya thamani. Sisi tunafuatilia vitu vingine vya kikoloni ambavyo tumelishwa. That's a problem ambayo tuko nayo.
Yes.
Twende break, tutarudi bwana.
Ni jambo la aibu kuta dini inahamasisha uzazi wa mpango.
You see?
Ila wanajitahidi, hata dini wanajitahidi kuto nini hiyo.
Zinahamasisha.
Wengi wanasema ni dhambi, baadhi ya dini za Kikristo.
Katoliki ndio inakataa zaidi.
Lakini kingine, ngoja niseme kingine. Kwenye mwanamke kupata family planning, kwa mwanaume yeye ambaye hajafundishwa kwamba kufanya ngono mara kwa mara sio kitu kizuri sana, yeye anakuwa amepata advantage kwamba anaweza kuingilia mwanamke wakati wowote.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kwake hata akimwambia sema sawa tu, mpe mdunge tu sindano, kwa sababu yeye akimhitaji muda wowote hana kizuizi, ameshamtahiri.
Mdunge mimi ampate.
Kwa hiyo atakubaliana naye.
Na wengi wanakubaliana.
Hiyo naye ni vita we kubwa sana.
Kwa hiyo nao ni tatizo kubwa sana.
Tatizo sio, mimi nadhani tatizo sio hilo. Tatizo ni kwamba hatujui, kwanza hatujui structure ya mwili wa mwanamke, hatujui structure ya mwili wa mwanaume, na hatujui siri iliyoko beyond sexuality au sexual.
Tatizo liko wapi? Okay.
Sio, umenipata? Unaweza ukakubali mtu awekewe ndio, lakini sex ambayo unaenda kufanya naye ni ipi? Ni ya wewe kuondolewa ukuu wako au ni sex gani unaenda kufanya? Kwa hiyo hata wanaokubali ni watu wasio na akili timamu, kwa sababu hata akiona amepewa opportunity ya kufanya ngono na mwanamke, anafanya ngono ipi na huyo mwanamke?
Aisha kujiridhisha yeye mwanaume.
That's why unaona hata yani wanaume watakaobisha na wabishi. Lakini I'm telling you, watu wengi wanaofanya wrong sex, hata wanaume, they are depressed. Wana depression.
Yeah.
Wana depression.
Wengi sana wana depression. Ila hawajui kama wana depression.
Yaani anakuwaje akamlishwa?
Kwa sababu wanafanya wrong sex. Kwa sababu mwanaume the more anafanya sex na kuejaculate mara nyingi sana anakuwa weak.
Inatengeneza addiction.
Inatengeneza addiction alafu inakuwa weak, alafu mwisho wa siku kile kitendo kwako kinakuwa sio kitendo cha thamani. Yaani ni kitendo kama kupenga, kwa wewe unakuwa mgonjwa. Kuna maana anakimbia mwanamke, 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 hiyo ni addiction. Sio tena ni kwamba uko timamu. Kwa hiyo unakuwa unafanya tu kwa sababu uume umesimama, lakini you don't feel it in your mind, you don't feel it in your body.
Yaani unataka ufeel tena na tena na tena.
Yaani unataka ushuhudie yale matendo tena na tena ukiwa unayafanya, lakini wewe mwenyewe huku ndani haufeel unachokifanya. Kwa hiyo ni ugonjwa.
Kwa hiyo basi ataamua kuwa mkatili sasa.
Sasa yes.
Ndio maana unaona
Uume unageuka kuwa silaha.
Ndio maana unaona matukio mengi ya
Ya kumuua mwenyewe.
Yes.
kubaka yanaambatana na uuaji.
Yes.
Yaani akishambaka sasa ile, yaani ni kama vile ile power ikishaisha.
And I feel guilty.
I feel guilty. Kwa mwisho wa siku
Kwa nini nimefanya hivi?
Mwisho
wanamuua.
Yes.
anamnyonga.
Umeona?
Yameambatana na uuaji sasa.
Na uuaji. Maana ukishafanya tayari, ndio maana unaona hata hawa wanasema wafungwa wa hawa matukio katika vita yakitokea sana, labda pakitokea vita, wanawake wanabakwa sana na baada ya kubakwa wanauawa.
Yes.
Kwa sababu wana feel guilty. Na wanaume wanaweza wakafanya research. The more mwanaume anatoa mbegu zake mara kwa mara, the more ana feel weak, the more ana feel guilty akifanya hilo tukio. So that's a challenge ambayo ipo, ila watu wengi hawajui. No. Sasa unaweza ukakuta mtu anafurahia ndio kwamba anapewa nafasi ya kufanya mara kwa mara, lakini yeye mwenyewe yuko weak kwa kile anachokifanya. No. Sasa hiyo ni problem ambayo ipo.
Hiyo sauti ishakata hapo, sio inafanya kazi kweli?
Haijakata, ina rekodi.
Mbona haipushi?
Taratibu nadhani.
Ina rekodi, sio? Umeona?
Haya jamani.
Kwa hiyo mtu anaendelea kufeel weak na unakuta ni vitu ambavyo watu hawajui. Kwa hiyo ukiangalia kwa kile ambacho nilikuwa nasema mimi, ukimya wa mababu ni sisi tumewanyamazisha, maana mambo yote haya mababu walikuwa wanasema, wanaeleza, wanatufundisha, wanafanya nini, lakini alipokuja dini, siasa, elimu, vitu vyote vya hamna. Wote tunatakiwa tuuelekee msalaba, tuielekee Maka na Kibra, badala ya kuelekea ukuu ambao tuko nao ndani.
Yakapotea. Jamaa, tutarudi, tumeongea sana, tutarudi tujipange, tutarudi. Bwana, shukran sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutusikiliza. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.